Habari hii inatokea mkoani Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba The Babas. Wakuu wa mikoa na wilaya nchini wameelekezwa kutumia vyanzo mbalimbali kubaini watu wanaowaficha watoto wenye ulemavu na kusababisha kukosa haki zao za msingi ikiwemo kupata elimu, kisha kuchukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria za nchi. Hayo yamesemwa na Waziri Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, katika uzinduzi wa maadhimisho miaka 30 ya utoaji wa elimu jumuishi hapa nchini yaliyofanyika katika shule ya sekondari elimu maalum Patandi mkoani Arusha. Waziri Mchengerwa amesema kuwa vitendo vya kuwaficha walemavu ni kuwadidimiza na kudidimiza utu wao, hivyo umefika wakati wa viongozi wenye dhamana katika ngazi za wilaya na mikoa kuvalia njuga swala hilo.
Tunayo matamko, tunayo sheria, lakini kikubwa serikali inao mwamko wa kuhakikisha kwamba matamko haya ya Umoja wa Mataifa, sera tulionayo katika msingi wa elimu jumuishi yanatekelezwa nchini. Lakini natambua kwamba bado katika taifa letu tunao watu wenye kufikiri kwamba mtoto mwenye changamoto hana haki ya kupata elimu. Natambua wako watu katika baadhi ya maeneo yetu nchini. Sasa nichukue fursa hii kama waziri wa nchi ninayesimamia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kote nchini, wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, wekeni utaratibu wa kufuatilia jamii zetu kote katika kila kona ya nchi hii. Fuatilieni kwa karibu. Na tumekwisha kubaliana nanyi kwamba mnaweka msingi wa kuwa na wataalamu au watendaji miongoni mwa watendaji mlionao ndani ya serikali, mipaka ya utawala wenu, kama ni wilaya, kama ni mikoa. Tumieni wataalamu wale ambao watatusaidia kupata taarifa katika ngazi ya makazi ya wananchi, kila taarifa ya kila siku, ili kama kuna mtoto kule mwenye changamoto mbalimbali, serikali iweze kuchukua hatua mara moja katika eneo hilo. Ichukue hatua kwa wazazi na walezi wanaowaficha watoto ambao kimsingi wana haki ya kupata elimu kwa usawa ule ule ambao Rais wetu Dr. Samia ameukusudia kwa kila mtoto wa Kitanzania. Kwa ninawaelekeza wakuu wa mikoa, nawaelekeza wakuu wa wilaya kuanza kufuatilia mara moja, kubaini kama kuna mtoto mwenye changamoto kule amefichwa, ananyimwa haki ya elimu, tuchukue hatua mara moja kupitia kamati za ulinzi na usalama, kuanzia huko chini kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kwenye mitaa, kwenye kata, kwenye tarafa, kwenye halmashauri, kwenye wilaya na kwenye mikoa. Chukueni hatua, fanyeni ufuatiliaji wa karibu kuweza kubaini kama kuna mzazi au mlezi amemficha mtoto, ili serikali iweze kufuatilia na aweze kupata haki zake za msingi ambazo ni jukumu la serikali yetu imedhamiria kuhakikisha kwamba changamoto hii tumeimaliza na watoto wote wanapata elimu kwa haki ile ile ambayo rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameikusudia kwa taifa letu. Mkuu wa wilaya ninaelekeza, waelekeze wakuu wa wilaya kote nchini. Ninaelekeza sasa, wekeni mipango madhubuti ya kuhakikisha kwamba mnawalinda watoto wetu, hasa watoto wenye changamoto mbalimbali kote nchini. Wekeni utaratibu kupitia kamati zenu za ulinzi na usalama. Wekeni utaratibu ni namna gani mtaweka ulinzi pengine utakaoshirikisha wananchi, ulinzi shirikishi, ili kuhakikisha watoto wetu wanakuwa salama kote nchini. Hatutaki tusikie tena vitendo ambavyo havifurahishi, hasa hivi vya watoto pengine wamechukuliwa, wamepelekwa huku, wamepelekwa huku, na wengine wanafanya vitendo ambavyo si vya Kitanzania kwa watoto wetu, hasa watoto wenye changamoto. Wekeni ulinzi ambao utatusaidia kuwafanya Watanzania wanakuwa salama katika maeneo yao. Nadhani imeeleweka vizuri. Kwa hiyo peleka ujumbe huu kwa mkuu wa mkoa na maelekezo haya mwakilishi wa katibu mkuu ninaelekeza kwa wakuu wa mikoa kote nchini kuhakikisha wanaweka ulinzi pengine utakaokuwa shirikishi kuwalinda watoto wetu, lakini kuweka ulinzi utakaowalinda Watanzania katika maeneo yao kote nchini. Ndio maelekezo yangu kama waziri wa nchi. Nadhani mmenisikia vizuri.
Unajua kwenye kila kitu kizuri pia kunakuwa kuna changamoto tofauti.
Miaka 30 ya utekelezaji wa Inclusive Education Tanzania, na tuna kauli mbiu ambayo inasema elimu Elimu jumuishi inayozingatia maadili, ujuzi, ubunifu na teknolojia huleta usawa na maendeleo kwa wote. Kama unavyojua, sera yetu ya elimu inazungumza kwa habari ya kusisitiza kwenye eneo la maadili, imesisitiza sana, lakini pia imesisitiza ujuzi na ubunifu pamoja na teknolojia. Tunavyoangalia watoto wenye mahitaji maalum, tunazungumzia teknolojia saidizi ambazo wao wanatakiwa kutumia, wana kompyuta, wana tablet, wana wheelchair. Lakini maadhimisho haya, ndugu mgeni rasmi, yana dhima, yana malengo matatu manne. Lengo la kwanza ni kutangaza fursa ambazo serikali ya awamu ya sita imekuwa ikitoa kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, ikiwepo shule ya nyumbani pamoja na ufadhili wa aina tofauti tofauti. Lakini pia inatangaza mafanikio makubwa ambayo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imefanya kwa sababu ya watoto wenye mahitaji maalum. Ikumbukwe kwamba mama yetu alivyofika, kwanza kabisa aliwaita watu wenye ulemavu akakaa nao kule Ikulu, walipata nafasi ya kwenda kuongea naye, lakini pia alienda shule yetu ya Benjamini akaenda kuongea na wanafunzi wetu. Kwa hiyo tunatangaza fursa nyingi kubwa ambazo zipo katika eneo hili la watoto wenye mahitaji maalum, lakini pia kutoa elimu ya uhamasishaji kwa sababu kuna watu wanawaficha watoto, kuna wazazi wasiojua umuhimu wa hawa watoto. Lakini mwisho ni kutathmini wapi tulikoanza, tulipo na tunapoenda.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.